Na umekuwa mkali sana na unaona waziri amekubaliana kila kitu na wewe.
In fact,
Sasa ukiwa mkulima wa makademia na unafuatilia maneno ya makademia, iko mgongano wa kimaslahi hapo?
Waziri nadhani amekizana na kila kitu ambayo nimesema, hatukuja kubaliana, lakini amesema tunafaa tuendelee na kuongea. Waziri, mimi ningesema hivi kwa ufupi, uchukue nafasi uweze kutembelea wale watu ambao ndo wanauza makandamia kutoka nje, ili uangalie hata kama ni quota system kama inaweza enda. Na ukifanya hivyo, kwa sababu naweza kuambia kama mkulima, bei tayari imeshuka. Niliuza 150 na naongea kwa niaba ya wakulima. Saa hii hata nikipeleka na shilingi 80 siwezi nunuliwa, kwa sababu wamejaza maghala, wamejaza kila mahali na iendi marufuku ilikujia katikati. Kama kupewa nafasi ya kuondoa jamu ya ile makandamia ambayo walikuwa tayari washanunua, alafu tuendelee na hiyo ingine, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hivyo,
What is your point of order, Senator Hillary?
Thank you, Mr. Speaker. In your intervention and directives to the Honorable Senator Murango, I did understand you to inquire from him as to whether there was a possibility of conflict of interest. He has instead talked to the Honorable CS instead of responding to the chair. Is he in order, Honorable Speaker?
Yes, Senator Wakili, thank you very much for reminding Senator Murango that before even he went to explaining his matters to the CS. And Senator Murango, you need to address the chair. You cannot be addressing the Cabinet Secretary directly. So can you please respond to what Senator Hillary has rose on?
Asante sana mstahiki Speaker. Sijui kwa nini Senator Bomet hanipendi, lakini nitajaribu sana kujibu swali. Ningetaka niseme kwamba hata kama mimi ni mkulima, mstahiki Speaker, mimi nimepewa nafasi muhimu sana kukaa katika bunge hili ambao naweza ongea na waziri ambao wakulima nchini hawezi mfikia wakaongea naye. Kwa hivyo uchungu nilio nao ni uchungu wa mkulima. Na unajua akae shina la mti ndo anajua, yeye wanajua wale wadudu wanakaa pale wanakula nini. Sasa mstahiki Speaker,
Senator Murango, ungependa kujulishwa na Senator wa Busia?
Yes, Senator wa Busia ni rafiki yangu, lakini wakati mwingine ana cheche. Kwa hivyo nitamruhusu kidogo aniambie anachotaka kusema. Asante.
Sawa, Senator Omtatah.
Hilo jambo la kwa nani, conflict of interest haliwezi likatokea kwa sababu senator alijipigia kura. Alipenda kupiga kura, alijipigia kura kama mwakilishi wa watu wa eneo lenye anawakilisha. So kupiga ile kura inamaanisha kwamba yeye pia akiwa hapa anajiwakilisha, kwa sababu alikuwa anachagua mwakilishi na alijichagua kuja kuwakilisha hoja zake hapa kwenye hii bunge. So sioni kama kuna mgongano wowote na Senator Murango, nadhani wanakusumbua bure. Ulijipigia kura.
What's your point of order, Senator Enoch Wambua?
Mr. Speaker, for purposes of order in this house, so that we don't stifle debate, I've had Senator Bomet insisting that the Senator of Kirinyaga clarifies on whether there is a conflict of interest because he's a farmer of macadamia. Mr. Speaker, that reminds me that a few days ago, no other than the President of the Republic made mention of the fact that people that don't keep livestock cannot talk about livestock, that we should stick to Ndengu because we are Ndengu farmers. Mr. Speaker, that line of thought is very dangerous for this country. That now if a senator keeps a goat, a single goat, And there's a matter here that is discussing goats. That senator now is barred from bringing issues to do with goats. Mr. Speaker, let us allow debate to flow. And in fact, we should be very happy that we have one among us who is a serious macadamia farmer raising issues for and on behalf of his colleagues in the macadamia sector. Mr. Speaker, I wish that you will warn Senator Bomet to desist from stifling debate.
What's your point of order, Senator Hillary?
Mine, Mr. Speaker, was not to stifle debate in any way or otherwise to impute some conflict of interest. It was an inquiry to the concern raised by the Honorable Speaker to the member who is the person, Senator Murango, as to whether or not there would exist conflict of interest. Otherwise, I fully associate myself with the fact that it is indeed a better option when a participant in farming who does the farming is the person asking the question. He has knowledge, he has experience, and you'd be able to support the business, the agricultural business that he's engaged in. Thank you, Mr. Speaker.
Very well. What's your point of order, Senator Paul Thang'wa?
Asante sana Bwana Spika. Nilikuwa na kuomba umwadhibu mwenzetu hapa, lakini amejitetea kwa kusema yale amesema, lakini ni vizuri ijulikane katika jumba hili Bwana Spika, wakati mwingine mawakili wako na madharau, sababu kila wakili anaposimama hapa anasema mimi ni wakili, mimi najua hii, mimi nitasema hivi, lakini wakulima wakipewa nafasi waongee, wanaambiwa wanyamaze.
What's your point of order, Senator Ojienda?
Bwana Spika,
What's your point of order?
Speaker, you cannot know.
He's on a point of order.
niko na
The senator for Kiambu cannot impute bad faith on lawyers. No, it is incorrect. It is incorrect.
Senator Thang'wa, proceed.
Asante Bwana Spika, sina mengi ya kuongeza. Umeona tu wakili mwingine amesimama. Hawatupi nafasi sisi ambao sio mawakili tuongee, lakini ningetaka kusema yeye ame apologize Bwana Spika, kwa hivyo hiyo ikomee hapo, mkulima aendelee kuongea.
Now, honorable senators, nitakupa nafasi uendelee kuongea. Honorable senators, I asked the question of conflict of interest. It wasn't Wakili who raised it. And if you were following the supplementary question by Senator Murango, he did mention that he has some quantities of macadamia, and he was asking the CS to open the market so that he can sell it. But very well, we will proceed with the supplementary questions. Senator Murango, can you, but this time go straight to the question. Don't lament too much.
Asante sana Mr. Speaker, lakini vizuri kusema ya kwamba pia Waziri Sigei ni mkulima majani chai na ndiye amedhamini sheria ama mswada ulioko mbele yetu ya kudhibiti majani chai. Sijui kama yake pia ni kama yangu ama iko namna gani, lakini vizuri ijulikane hivyo. Mstahiki Speaker, mimi nilikuwa namalizia na ninakuuliza waziri, kwa sababu mambo tunaosema ni magumu kufungua soko, lakini nyoka angeficha sumu yake, watu wengi wangemtumia kama kamba. Toa sumu kidogo ili wakulima waweze kufaidika, kwa sababu kwa sasa wakulima wamebaki kula njandala, kukula makombo, kwa sababu wale wakiritimba na wale wanajiita ongeza thamani ambao wako katikati. Mstahiki Speaker. Na kwa hivyo Mstahiki Speaker, mimi najua niliyosema na ningetaka niongezee niseme ya kwamba ulioniuliza Mstahiki Speaker, mimi sina haja yote, mimi siuzi makadamia katika soko ya nje, na yangu nauza mahali wakulima anauza. Na juzi Mstahiki Speaker, mimi nimeuza tani 50 ya makandamia. Kwa hivyo ninapoongea naongea kwa niaba ya ule mkulima mdogo ambaye ako na miti tatu ambaye hawezi kufika hapa akajitetea mbele ya waziri. Naongea kwa wale wakulima wanaoishi katika milima ya Nyambene kule Meru, Ambao huwezi kutelemuka kuja mpaka Nairobi kujiongelea. Kwa hivyo nisimamapo hapa nitatetea wavuvi, nitatetea wakulima, wafugaji wote wale, kwa sababu sisi sote ni Wakenya. Na tunapoondoa ukabila, tuondoe na ubaguzi wa wakulima. Kama sheria ipo, iwe kwa mahindi, iwe kwa lima korosho, iwe kwa mkulima makadamia. Na kwa hivyo ndo nilianza kwa kusema sheria katika ibara ya 53 ya kusema makadamia mpaka iuziwe mwenyenye ili iongezwe dhamana, ni sheria gandamizi, si sheria ambayo iko sawa. Asante sana Mstahiki Speaker.
Asante Senator Murango, na bado hujauliza swali. So tutachukua maswali ingine kutoka maseneta wengine. Senator Omtatah, do you have a supplementary question?
Yes, I have a supplementary question for the Honorable Cabinet Secretary. And my supplementary question is that Kenya is not a communist state to be governed in terms of private property to be determined by the state. Article 40 of the Constitution prohibits the arbitrary denial of property rights. So a macadamia farmer is a property rights owner. That property is his. And if the state believes that there's a public purpose to be earned by banning the export of raw macadamia or unprocessed macadamia, then the state has an obligation under Article 40 to compensate the farmers of macadamia the value that they lose by not exporting their macadamia out. They cannot be used as sacrificial lambs to give people employment. When they go to grow macadamia, they grow macadamia to make money. They don't grow macadamia to have some Otieno, Alhaji or somebody to be employed, or Mr. Ojanda here to be employed. They grow macadamia to make money. And macadamia is their property. The state has absolutely no right to deny them the maximum benefit of their property. And if there's a public purpose that the government has in terms of creating jobs by retaining the raw material locally, then the government has a duty and an obligation to make sure that it compensates the farmer what they lose by being denied the global market. I don't think the government has got any rights to do what the minister said, and I think the minister needs to apologize to this house by saying that I will not. Who are you? You will not do that as who? This is a government of law, not a government of men.
Senator Omtatah.
So, yes. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you. Let's